Muko tayari? Tushikane tufukuze Kasongo? Tufukuze yeye. Unajua sasa ametumana hapa Ukambani. Anatuma mtu ya standard 6 ati kusomea Kalonzo. Ni madharau si madharau? Sasa wewe Kasongo, hata kama unataka kusomea huyu kiongozi, huyu wako na PhD, alikuwa waziri, amefanya, alikuwa amekuwa vice president, ni kiongozi anaheshimika. Wewe unatuma mtu ya standard 6 ati akuja amsomee. Ni madharau si madharau? Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake. Kwa nini tuko kwa shimo? Advisers ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara? Sasa ndio wamekuja hapa Ukambani wanazunguka na pesa. Tena wewe Kasongo unatuma mtu ya standard 6 hapa ati kulecture Kalonzo Musyoka, ati kumwambia aingie kwa serikali. Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau si madharau? Na tunasema hii jamii ya Wakamba imekosewa heshima kwa muda mrefu sana. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. Emali hoi! Emali hoi! Kalonzo tutembee na yeye, tumtafutie heshima. Mumemwambia Kasongo amheshimu huyu Kalonzo. Wangapi wanasema Kalonzo asikubali kuingia serikali ya wizi? Sasa wewe Kasongo, wacha kutuma mtu ya standard 6 kuja kuongelesha huyu kiongozi. Kama wewe ni mwanaume, kuja wewe ujilete hapa uongeleshe Wakamba. Wakamba oi! Wakamba oi! Huyu Kasongo amezoea tabia mbaya. Kwa nini unatuma mtu ya standard 6 kwa Wakamba? Si wewe ujilete mwenyewe na uongo yako. Huyu Kasongo akija hapa akimwambia watu ya Emali hamjambo, mnamwambia one, mnamwambia one. Wangapi wanasema Kasongo one term, one term, one term?